Halo, habari, karibu kwenye media hii. Sasa tutaangalia namna ya kuweza kutumia WhatsApp yako pasipo mtu kuweza kujua ni mara ya mwisho uliingia muda gani kwenye WhatsApp yako. Hivyo basi ungana nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata kujua ni nini cha kufanya. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuweza kufanya ni kuingia kwenye ile application yako ya WhatsApp. Kisha ukishafungua hii application yako, ukifungua tu utaenda mkono wa kulia, utakutana na vidude vitatu, utabonyeza hapo, utaingia kwenye setting. Utakapoingia kwenye setting moja kwa moja utaingia hapa kwenye account. Utakapoingia kwenye hii account utaenda kwenye hii privacy. Sasa hapo kwenye privacy utakutana na option nyingi nyingi. Ya kwanza kuweza kuiondoa ile last seen, yani mtu asiweze kujua kama uliingia kwenye WhatsApp yako muda gani. Lakini pia kuna profile photo, mtu asiweze kuiona ile picha yako ambayo unaiweka kwenye account yako ya WhatsApp. Pia kuna hii about, yani mtu asiweze kujua au kupata taarifa zako ambazo umeandika labda kwenye ile WhatsApp yako. Lakini pia kuna status. Hii status mtu asiweze kuisoma ile status yako ambayo umeandika. Na kuna vitu vingine kama kuna location na kuweza kublock, hivyo vyote vinapatikana kwenye hii privacy. Sasa wewe ili mtu asiweze kujua kama upo online au mara mwisho ulikuwa online ni muda gani, utaingia hapo kwenye last seen. Ukiingia kwenye last seen hapa kuna everyone, kama unataka kila mtu aweze kujua kama upo online. Pia kuna my contact, lakini wewe utaenda kwenye hii hapa ambayo ni nobody. Kwa hiyo utakavyoenda hapo kwenye nobody, hakuna mtu ambaye atakaweza kujua kama mara mwisho uliingia muda gani kwenye WhatsApp yako. Asante kwa kunisikiliza, hivyo usisahau kuweza kulike na kusubscribe ili usiweze kupitwa na habari mpya kuhusiana na mambo ya teknolojia. Asante.